Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mfanyabiashara Jimmy Wanjigi amekanusha ufahamu wa vitu vilivyogunduliwa vikiwemo vitoa machozi kwenye gari lililokokotwa kutoka kwa boma lake. Pia Wanjigi amekanusha kuwa gari hilo ni lake. Vile vile anasema polisi walivamia familia yake na kuiba vitu nyumbani kwake. Wanjigi amekiri kwamba alishiriki katika maandamano ya hapo jana na kuwa yuko tayari kuwafadhili waandamanaji wa kizazi kipya. Mwanahabari wetu Rose Wangoi anaivalia njuga taarifa hiyo.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga leo amezuru nyumbani kwa mfanyibiashara Jimmy Wanjigi katika eneo la Muthaiga, Nairobi. Ziara ya Raila inajiri siku moja baada ya maafisa wa usalama kuvamia nyumba hiyo Alhamisi mchana wakitaka kumkamata. Maafisa hao walikuwa wamepiga kambi nje ya nyumba nambari 44 wakitaka kuingia ndani ya boma kwa saa kadhaa kabla ya kuvunja lango. Kisha walianza upekuzi katika nyumba hiyo huku wakimtafuta Wanjigi na kile walichokiita ushahidi zaidi. Wanjigi anasema polisi walivamia familia yake na kuharibu nyumba na kuiba vitu.
You have assaulted my wife. You have assaulted my children, my Gen Z children. Those policemen assaulted them. You have vandalized the home. You have stolen items here. You have broken items. What has that got to do with the siasa we do outside there? This is my home.
Mfanyibiashara huyo amekubali kuwa alishiriki katika maandamano hayo ya Gen Z mitaani na alikuwepo kwa dakika 5 tu.
Jana tuliona maajabu. We went to give Gen Z what we believed was a much needed support on Nane Nane. We hit the streets. We were there no more than 5-10 minutes. And we were tear gassed like you cannot believe. Driving out of town, we were chased to this home. And it has been a siege since that time.
Hata hivyo, Wanjigi anasema hajali kufadhili vijana wa Gen Z kwa maandamano kama kungekuwa na njia ya kufanya hivyo.
I have been very vocal about the economy of this nation. And it is the economy of this nation that has led to Mandamano. There is no economy here. William Ruto, you are collapsing the economy of Kenya. That is what I speak about. Please don't try and make me a criminal. You come and plant things that in a car that is found at my gate. Please. Hizo vitu, fortunately, you know, technology. We have got a woman planting those things in that car on CCTV.
Haya yanajiri huku mahakama kuu ikitoa maagizo ya kuwazuia polisi kumkamata mfanyibiashara Jimmy Wanjigi akisubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa naye. Jaji Bahati Mwamuye aliagiza kwamba mfanyibiashara huyo asikamatwe hadi kesi itakapotajwa Agosti tarehe 16. Wakati huo, mahakama ya Nairobi Jumatatu wiki ijayo itatoa uamuzi iwapo itawazuilia wanaume wawili waliokamatwa na vilipuzi walipokuwa wakiendesha gari katika makazi ya Jimmy Wanjigi huko Muthaiga. Duncan Odhiambo Otieno na Calvin Ochieng Odongo walifikishwa kotini leo asubuhi baada ya kukamatwa hapo jana. Inadaiwa dereva wa gari hilo alitoroka wakati wa uvamizi huo. Maafisa wa polisi wanadai ndani ya gari hilo walipata maguruneti mawili na simu za polisi aina ya walkie-talkie. Idara ya upelelezi inaomba siku 14 kukamilisha uchunguzi wa kesi hiyo.